Mbona hujaja na hayo makaratasi ambayo unataka kuandika? Ni msaada gani napatiwa peke yangu? Tena umeitoa familia yangu nje ukisema kwamba unahitaji kuongea na mimi. Ni kitu gani uko nacho msichana?
Usiwe na mashaka mama, nimeitoa familia yako hapa kwa sababu nilitaka kuongea na wewe. Jambo hili ni la siri. Ngoja nijitambulishe. Naitwa Pendo. Nataka kufahamu, unamfahamu mzee Isaac?
Isaac gani unayemzungumzia? Ni Isaac gani unayemzungumzia hapa? Kwa sababu mimi sikuelewi. Hebu niambie, wacha kuzunguka ukuta. Umekuja na kitu gani?
Mama, mimi nafanya kazi na Isaac, mtu ambaye ulikutana naye miaka nyuma kidogo, kama tuseme miaka 20 imepita. Na wewe na Isaac mlikuwa kwenye mahusiano, na wewe ulikuwa unafanya kazi za ndani nyumbani kwa watu mlipokutana na huyo Isaac.
Ni nani amekuambia hayo yote? Sijawahi kumwambia mtu yoyote siri yangu hiyo. Eh? Na nani amekuagizia hapa?
Ondoa shaka katika hilo mama, na sio muhimu kwa sasa kuweza kufahamu ni nani ameniambia hilo, lakini nimekuja hapa kwa matakwa ya Isaac. Isaac anachotaka kujua ni mtoto wake yuko wapi.
Anachotaka kujua ni mtoto wake yuko wapi. Huyo Isaac sitaki kumsikia. Ni kama kitu kilichooza. Wewe msichana, ulishawahi kuwa na mimba? Ulishawahi kujifungua? Ulishawahi kutelekezwa ukiwa umebeba ujauzito na hujui mahali pa kwenda? Leo unaniambia Isaac anamtaka mtoto wake. Mtoto gani alimwacha kwangu? Eh? Mimi mtoto wa Isaac sikuondoka naye mahali popote. Na kwanza mimi ninachokumbuka alikufa.
Punguza hasira mama, mimi sitaki kukuharibia chochote katika familia yako. Ninachotaka kukijua tu, huyo mtoto wa Isaac yuko wapi? Mama, Isaac ni mtu ambaye ana maisha bora, na kiukweli hivi tunavyozungumza ni mtu ambaye ana kampuni mpaka ameamua kumtafuta mtoto wake, maanake ameamua kuwa katika maisha ya binti yake ama kijana wake. Sasa ningependa kufahamu huyo mtoto yuko wapi mama? Nimuone basi tu hata kwa macho.
Kwa jinsi huyo Isaac alivyonipitisha kwenye mateso. Nilikuwa nafanya kazi kwa watu. Nilikuwa nafanya kazi nyumbani kwa baba yake. Isaac alinipatia ujauzito na kuamua kuniambia kwamba hafahamu chochote kuhusiana na huo ujauzito wangu. Unafikiri mimi nilikaa? Nilifukuzwa baadaye na mama yake Isaac nyumbani kwao na hata hakuweza kunitetea. Ulitegemea mimi ningempeleka mtoto wapi? Nilienda kupanga nikakosa kodi na niliamua kuweza kumtelekeza mtoto kwenye misitu huko aliwe na wanyama, na nikaondoka, na sitaki kukumbuka.
Pole sana mama, nadhani kwa sasa anajutia, na ndio maana ameamua kuweza kumtafuta mtoto wake. Naelewa uchungu uliokuwa nao, hata ningekuwa ni mimi ningeweza kufanya kitu chochote kile, lakini mama, tunachotaka ni ukweli mama. Hili linaweza kukusaidia, linaweza kukupunguzia mizigo, na mtoto wako anaweza kupatiwa haki katika kampuni ya Isaac na labda akakutoa katika umaskini.
Umaskini mimi nilishauzoea. Sikiliza nikwambie, msichana mdogo usiyejitambua na ukaambiwa kitu ukasikiliza kwa makini. Sitaki kuona mbariga zako hapa nyumbani kwangu. Mimi nina familia nyingine kabisa. Umemwona huyo mwanaume uliyemtoa nje akakubali kutoka? Huyo ndiyo mume wangu. Mume wangu niliyezaa naye watoto. Mume wangu ambaye alikubali kunivumilia katika changamoto ambazo nilipitia. Sasa sikiliza nikwambie. Tena mwambie Isaac asiwahi kunitafuta. Asiwahi kunitafuta hata mara moja. Nitawavuruga na hata huko mjini msireje. Yaani baba na sisi tunatolewa nje, tunakubali kutoka kwa mgeni aliyekuja. Kwani mgeni ana shida gani na mama? Eh? Usije ukakuta watu wamekuja kumchunguza mama wakifikiri kwamba mama bado anauza gongo. Babangu tutakuja kubebwa hapa. Tutakuja kusombwa msobe msobe babangu, tupelekwe mahakamani. Mimi siko tayari babangu. Hapa nilipo najipigania na maisha yangu niweze kusimama na maisha yangu. Utaenda wewe na mke wako. Mimi siko tayari kabisa. Manake baba, tunatokaje ndani na kumwacha yule mwanamke na mama? Eh? Mara kikatokea kile kilichomkuta dadako, kimbunga cha kipigo.
Unajua Kiboya, mimi mwenyewe hapa nimekaa najiuliza na serikali ya kichwa changu, sasa tunawezaje kufanya msaada? Au mwanangu tukimbie? Kwa sababu hapa wakija kutushika koromeo, mimi sina chochote katika mifuko yangu mwanangu, nitaaibika na uzee huu nikapate kukaa polisi, wakati gongo yenyewe hata sijui inavyopikwa mwanangu. Eh? Huyu mwanamke alivyokuja ni kama mtu ambaye ametumwa sehemu, kuna mtu ambaye amechoma kitako cha bunduki, sasa tumekuja kutafutwa. Lakini mwanangu, hatuwezi kukimbia tukamwacha mama yako mwenyewe.
Tunawezaje kufanya hivi?
Hapo babangu kwa kukimbia na kumwacha mama, hilo ni kitu ambacho hakiwezekani. Au dada yako ameenda kumshtaki mama? Manake dada yako amekaa kama jampia la Kiarabu muda wote, kama anataka kulipuka kama bomu. Lakini kwani alimuumiza sana? Wewe si ulimuona shangazi? Kwani kuna sehemu yoyote ambayo ilikuwa imesulubika? Manake mimi hata sijui niseme nini sasa. Huyu mama kaja kufuata nini hapa? Na visukuna vyake nkong kong kong kama mchawi wa rajali vile.
Aliumia wapi? Yule naye amekauka. Mama yako alivyompiga kile kitako alichompiga nacho kwenye meza, kagongesha kile kichwa kwenye meza. Kilikuwa bado na akili. Mimi si niliongea naye. Sasa atakuwa amemshtaki kwa shida gani? Mimi sidhani kama ni huyo, kwa sababu ingekuwa ni huyo, mimi ninavyomjua angenitumia tambo kwenye simu za kwamba leo mnakuja kukamatwa. Hajasema chochote tokea aondoke, hakuna kitu kama hicho mwanangu. Mimi naomba kila kitu kiweze kuwa vizuri. Siwezi kumpoteza Kriki kwa sasa. Kriki anapambana sana hapa nyumbani.
Huyu mwanamke mbona sasa naye arudi? Yaani ameniweka hapa nimesimama kama msonobari bwana. Ha? Arudi jamani, aje atusaidie na sisi. Sio wao kina Kiriki tu wanatakiwa wasaidiwe, na sisi tunahitajika tusaidiwe. Tena mimi ndo mwenye shida kabisa. Nina watoto wawili. Sijawahi kuwa na mume ambaye amewahi kuwapigania watoto wangu ama akawalea watoto wangu, na bado tena natarajia kuletewa mjukuu ambaye hata sijui baba yake ni nani. Wewe huoni hii ni mbaya kabisa? Nahitaji msaada mimi wa hii serikali.
Nimesema sikuuzi, hapa si dukani kwangu. Umekuja dukani kwa Mangungu na mimi Mangungu mwenye duka nimesema sikuuzi. Nenda katafuta mtu yoyote anaweza kuchukua pesa yako, lakini sio hapa dukani kwangu. Na nina jukumu la kusema kwamba nauza au siuzi. Sasa unanilazimisha niweze kukuuzia, nimeguzia kiberiti cha shilingi 100 mimi kitanisaidia nini? Pelekea watu hiyo 100 yako ya laana waweze kukusaidia. Sitaki kitu chochote kinachohusika na familia yenu. Mimi kwa sasa nina mchumba mpya, natarajia kumwoa. Mnakuja kutembea tembea, mnatembea nini hapa?
Nilichokuja kukifata hapa ni kibiriti cha kuwashia moto. Najua kwamba wewe baada ya kumtumia binti yangu na kumchezea vile ulivyoweza, ukaangusha mapeazi yake aliyokuwa yamekaa na kusimama kifuani dedede, ukayapiga tikitaka yakakaa kama kitanzi cha kujinyongea. Leo unaniambia kwamba eti una sababu yoyote ya kuweza kufanya na kitu na ya kutushirikisha sisi. Sikiliza nikwambie Mangungu, labda sio mimi, huyo msichana hautomuoa.
Hata bila aibu gani kabisa unasubutu kusema eti mimi nimemwambukizia mtoto wako maradhi? Utakuta mimi nimejitibu na shilingi ngapi wewe mama? Au unakuja hapa na kichwa chako kimekaa kama fataki la kizamani? Unakuja hapa kuja kunitishia. Mimi kirungu cha Mjapani hapa kilitoa machozi, siogopi kusema. Na machozi yalikuwa ni machozi yasiyoeleweka tena yenye kutoa harufu kali. Sasa unakuja kuniambia habari za mtoto wako. Alikuwa na magonjwa, tena afadhali hakuniambukiza lile gonjwa la umeme, kwa sababu nilikuwa siko tayari kabisa kuweza kufa. Nimejifunza kwenye makaratasi, nimejihifadhi kwa nyakati zote. Halafu mtu anakuja kunimaliza tu, mama, nimesema utoke we. Utoke mama, unaona hili ndonga langu. Nikakupeka kichwa kimoja mama, utapelekwa hospitali.
Sasa ulipoambukizwa hayo magonjwa ulikufa, si ndo hapa upo? Mangungu, umemtumia mtoto wangu kusema ukweli kwa miaka mingapi? Mimi tokea namkanya huyu ashikuke, namwambia ashikuke, huyu hawezi kuwa mume wako, ni mtu mzima. Yaani umemtalaza talaza, umemtalaza talaza, umemfunua kama gazeti ukatupa huko. Sasa hivi unaenda kuchukua msichana mwingine. Yaani wewe baba, kazi yako ni kuharibu wasichana wadogo.
Kwa hiyo ulikuwa unasubiri mimi niweze kufa. Ulikuwa unasubiri mimi Mangungu nije nife. Kama malaika kamekaa hapa pembeni. Kananionyesha njia kila wakati kwamba Mangungu, pita njia hii. Ndio maana aliweza kunitoa kwa huyo mchafu mtoto wako. Sasa naomba uondoke.
Sasa ndo nini unakuja mikono mitupu? Mtoto wako amekuwa akinisumbua hapa, tumboni kwangu hakuna kitu chochote. Nilikuwa na expect kwamba ungekuja na chips mayai angalau mimi niweze kula. Unakuja mikono mitupu. Hivi wewe Oscar, wewe una akili timamu kweli? Si juzi tu umetoka kuniambia kwamba unapokea mshahara na unatengeneza pesa nzuri. Unategemea mtoto wako atakuwaje katika tumbo langu? Eh? Oscar, wewe ni baba, ni mwanaume. Unatakiwa chochote mimi ninachosema kwamba nataka. Tena chips mayai tu na mishkaki. Ni kitu kweli cha kukosa? Ni kitu cha kutokuleta hapa. Unanijia mikono mitupu.
Oh, jamani mpenzi wangu, mimba imekufanya umekuwa na hasira sana. Yaani unavyoniona mimi hapa, nimetoka kazini mpenzi wangu, wala sijaangalia simu. Nimesema moja kwa moja nikimbilia kwa mpenzi wangu nikapate kumuona. Sasa mpenzi wangu, nafika hapa kweli unanifokea mama? Nipokee basi vizuri, niulize hata uko kazini ulikuwaje, unaendeleaje? Naelewa mama, umebeba kiumbe changu katika tumbo lako. Na huyo mtoto anakufanya kweli unakuwa na hasira. Nakuomba mpenzi wangu, Nivumilie basi niende nikatafute sasa hivi.
Ukatafuta sasa hivi wakati mimi nilikuwa nataka ukija uje nazo. Kwanza sikujua kama unakuja hapa, unakuja mikono mitupu, ungeishia kule barabarani. Oscar, usifanye mchezo na mimi kabisa. Unatakiwa ujue kwamba mimi kiumbe nilichokibeba ni cha kwako. Unatakiwa utoe gharama ya kuweza kukilea hiki kiumbe, lakini hujatoa hata senti 5. Kuleta tu chips unashindwa. Wewe ni lini nimekusumbua hapa? Unitumia hata pesa ya matumizi. Si nimekuwa nikihangaika na pesa yangu? Eh? Sasa kila mwisho wa mwezi itakubidi wewe unaleta matumizi hapa.
Mpenzi wangu, mbona unanigombeza hivyo? Mbona umebadilika kiasi hicho? Matumizi tena jamani. Lakini hata wewe si unafanya kazi? Mtoto akishazaliwa mimi nitachukua jukumu la kuweza kulipa kila kitu ambacho umekitumia. Mpenzi wangu, ni hizi chipsi tu ama kuna mwingine? Au umeniona kwamba mimi hadhi niliyokuwa nayo sifai kuwa na wewe? Au umeshapata mwanaume mwingine? Unataka kunitupa kiwiko na kukaa mbali na mimi?
Usiniambie maneno ya upuuzi wewe. Nimepata mpenzi mwingine na hiki kiumbe ulichokiweka tumboni kwangu. Wakati umeshaniharibia maisha hapa. Hebu nenda, toka. Na wakati mwingine ukija tena kama ulivyokuja leo, nimekutuma kitu ukaja mikono mitupu. Usifike hapa.
Kwa kweli Bwana Paul, naogopa. Nimejaribu kuweza kumtuma Pendo, lakini hapa tumbo langu lote linawaka moto. Sijui atakapokutana na ule mwanamke, akakutana na mwanangu ambaye ana miaka 21 sasa hivi, sijui itakuwaje. Katika miaka 21 sijakuwa katika maisha ya mtoto wangu, nimekuwa nikimtenga kama sio mtoto wangu. Ataweza kunikubali kweli? Unaona, na ataweza kweli kuniita mimi baba, mtu ambaye sikuwa na ukaribu naye tokea akiwa mdogo?
Isaac, hebu punguza pressure. Ngoja kwanza Pendo atuambie huko alikoenda kama ameweza kufanikiwa. Unajua, unapojiuliza maswali mengi huwezi kupata majibu, na unaweza kupata ugonjwa hata ukaweza kulazwa hospitali kwa kuwaza sana. Maybe naamini kabisa kila kitu kinakuwaga na solution. Leo unaweza kawa mbaya, kesho ikawa nzuri. Ni lazima tu ipo siku atakuja kukukubali na atafurahi, angalau babake alifanya juhudi katika maisha na uko na vitu ambavyo uko navyo leo hii.
Je, kama atanikataa, nitaenda wapi? Nitaficha wapi sura yangu? Unajua, kwa sasa nimekuwa na maswali mengi kichwani kwangu, kwa sababu yani kitendo nilichokifanya ni kitendo cha kikatili sana. Nilitakiwa kuweza kumtafuta ule mwanamke kwa miaka mingi. Why now? Hata mtu mwenye akili timamu anaweza kujiuliza kwa nini na sasa hivi nimepata msukumo kwenda kumtafuta mtoto wangu ndani ya miaka 21. Unadhani kweli huyo mwanamke anaweza kukubaliana nami?
Kwa kweli siwezi kufahamu, niseme tu ukweli na niwe mkweli. Mimi naona ni bora tumsubiri Pendo aweze kutupatia majibu, kwa sababu amesema kwenye hiyo nyumba ameshafika na mwanamke mwenyewe amekutana naye na anazungumza naye. Basi tumsubirie, hakuna haja ya kuwa na presha bwana mzee mwenzangu. Haya mambo yatamalizika, usije ukamalizika kabla mambo yenyewe kumalizika. Tafadhali relax. Naweza kumwita msichana hapo nje kukuletea hata kikombe cha kahawa kidogo ukawa na energy.
Msichana, wewe bado ni msichana mdogo na maisha yako huko mbeleni yanaweza kuwa mazuri kuliko mimi. Una wazazi wako wote wawili, baba na mama yako, ambao wanakutunza sana vizuri. Hebu mwache Mangungu. Mangungu ni kwa ajili yangu. Kwa nini umechukua penzi langu kwa Mangungu? Kiukweli napata maumivu sana na ndio maana niko hapa hospitali kutibiwa kwa ajili ya penzi la Mangungu. Unajua mimi na Mangungu tumeanzia wapi? Tokea mke wake alipofariki. Hakuwa na mtu yoyote ambaye angeweza kumtuliza nafsi. Nilikubali kuweza kumtuliza Mangungu na awe mpenzi wangu wa dhati kabisa. Nilimkosea Mangungu, lakini hukupaswa kuingia katika maisha yake eti kwa makosa ndiyo yafanya mimi.
Uko hapa kwa sababu ya Mangungu au kwa sababu yako binafsi? Kwa yale magonjwa uliyomwambukiza Mangungu, sasa umekuja kujitibu upone. Pole mwenzangu, lakini kwa Mangungu mimi siondoki. Sikukutuma uweze kumchafua Mangungu vile ulivyomchafua, na mimi sikumtafuta Mangungu, amenitafuta mimi mwenyewe. Na kiukweli Mangungu ananitunza, ananipenda na kunijali pia. Nawezaje kumwacha mwanaume mwenye upendo kama yule? Unafikiri katika dunia hii wako wangapi? Nimepata chaka langu, niache nijifiche. Nahitaji kivuli na kivuli mwenyewe ni Mangungu.
Wewe ni binti ambaye una miaka kama 19 nikikuangalia. Mimi ni msichana mwenye miaka 36. Sasa wewe unawezaje kutembea na yule mtu mzima? Ngoja tu nikuulize. Ndio anaweza kuwa anakuhudumia na nini, lakini sote tunajua huwezi kukubali kuolewa na Mangungu. Mangungu mimi naweza kukubali kuolewa naye kwa sababu mimi na yeye umri Haujapishana sana kama ilivyokuwa kwako. Unaweza kupata kijana mwenzako ambaye amechangamka, mkaweza kuchangamshana. Mangungu hakufai, ni wa kwangu mimi. Tafadhali nakuomba kwa upendo kabisa, niachie.
Ni kweli mpenzi, wala hujakosea. Nina miaka 19, lakini kwa Mangungu nimevua nanga. Ngoja nikwambie, unaniona mimi Jamila, nimetembea, nimechangamka, nilimaliza darasa 7 muda kidogo. Na kiukweli nimewafahamu hao vijana. Hawajaweza kunilea kama Mangungu anaweza kunilea. Mangungu amenipa kila kitu. Leo nimwache? Ah, nitakuwa nazingua. Wewe kubali tu, Mangungu umempoteza. Nenda katafute mtu mwingine. Achana na mimi na Mangungu, tuweze kukaa katika kivuli cha mapenzi, tuweze kuliwazana na kusindikizana katika hii safari ambayo tumeianzisha.
Hivi mama, unajua baba anazingua? Nimetoka hapa kwenda kumuuliza baba, mimi hapa amejipangaje pangaje kuhusiana na mimi, kwa sababu nataka nijue kabisa mirathi inaendaje endaje. Kesho na kesho kutwa mtu asije akaanguka hapa, kwa sababu kila mtu amebeba siri zake, alafu mimi nikabaki tu hapa. Mama, baba amenifukuza kama takataka, kama anijui. Hivi mume wako anafikiria nini? Sisi ndo watoto wake. Yaani pale nasikia Ramlitha ndo anatoa kauli. Ramlitha sasa hivi amekuwa juu hata ya dada Helen.
Unategemea niweze kuongea nini Jose? Nyinyi mnamsaidiaje baba yenu? Wakati nilipokuwa nakwambia kwamba ukashirikiane na baba yako ukapate kufanya kazi, ilikuwa ni kwa sababu ya manufaa yenu, lakini uliweza kunisikiliza? Kila wakati ulikuwa unakataa. Leo unaenda kuulizia mirathi katika kampuni ambayo hata ushiriki kuweza kufanya kazi. Angekuwa ni Helen ameenda kuulizia hayo mambo, ningeweza kumwelewa kwa sababu anapambana. Nyinyi ndio mmeruhusu hayo yatokee, wakati kulikuwa kuna uwezo wa kuweza kuziba hilo pengo. Sasa unaniambia mimi sasa hivi nifanye kitu gani?
Mama, sikiliza nikwambie, tusije tukaruhusu huyu mpita njia akaweza kututawala. Mama, kama tuliweza kushikana tukaweza kufukuza watu wote waliokuwa huku nyumbani, hatuwezi kushindwa hili. Baba lazima aweze kuweka msimamo katika familia hii kwamba nani anapata mali gani na nani ambaye anamiliki kitu gani. Eh? Kesho na kesho kutwa tutashangaa amekuja amemgaia tena mtu mwingine na sisi tumekaa hapa. Mama, haijalishi kwamba mimi nafanya kazi kwenye ile kampuni, lakini yeye ni baba yangu. Sikumtuma aweze kunizaa na sikuwatuma nyinyi mnilete duniani nije niteseke. Ninachotaka ni haki yangu.
Nadhani Jose umeanza kuvuta bangi, na hizo bangi zinakupeleka vibaya. Hizo bangi zimekukamata, zinakupeleka kili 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 kili. Achana na hayo marijuana, hayatakufikisha mahali pazuri. Huyo sio baba yako, unaweza kumnyanyulia sauti namna hii eh? Ni mambo mangapi yametokea hapa, hata ujishughulishi, usikii. Unakuja kuniambia habari kila mtu aweze kugawanya. Unagawanyiwa nini? Unagawanywa kitu ambacho kimeshaisha. Sasa hivi tukiweka mwe Cheryl anachukua 40%, alafu pale kwenye kampuni kutakuwa kumebaki 60%. Tutawezaje kuishi wote kwa hiyo 60%?
Kwa hiyo mama, unataka kuniambia hapa tatizo ni Cheryl?
Tatizo ni hicho kichwa chako kimekaa kama pangabutu la kukatia vichaka.
Yaani mshikaji wangu tokea nilipomkabidhi gari, akanirejeshea gari akaniambia kwamba atanilipa. Hakunilipa siku hiyo. Yaani amekuwa akinikimbia. Nikimtafuta huku anakimbilia huku, nimemtafuta huku anakimbilia huku. Leo nimekuja kumfuata maskani naye katoka. Unaniambia kaenda kwa mwanamke wake. Huyo mwanamke sasa atampenda vipi mtu mwenyewe mongo mongo kama huyu? Na bora ningejua ningekusikiliza mapema. Mwakacheche mimi nisingempatia chochote, wala gari nisingempatia, angeenda kwa miguu na suti zake. Najua lilivyokali kama singeungua.
Lakini Moyoyo, mimi nilikwambia kabisa huyu jamaa hana pesa. Hana pesa. Wewe kama unaamua kumsaidia, wewe msaidie, lakini hana chochote. Na huyo mwanamke kwenyewe alikwenda kutengeneza, bado mambo yenyewe hajatengamaa. Mshikaji wetu ni kama kichaa, anaweza wazimu kichwani mwake, vitu ambavyo anavyoviwaza sijui ni vitu vya aina gani. Anatengeneza picha katika kichwa chake, picha isiyokuwa na uhalisia. Hapa msichana amemtuma chipsi, mayai, sijui na mishikaki, ameenda mikono mitupu huku kute kwanza ameshapigwa hata vibao viwili vitatu, kavaa suti kubwa, hana hata senti 5.
Ni mtu wa namna gani anaweza fanya vituko kama hivyo? Ni mtu wa namna gani? Au mwenzetu mshikaji kashaloua? Maanake hivyo vituko anavyovifanya mshikaji mimi sivielewi kabisa. Unajua mimi namdai shilingi ngapi huyo mshikaji wako? Mnakaa kwenye vibanda hapa, badala wewe unafanya kazi gereji. Sasa badala ashikane na wewe akafanye kazi gereji huko, akabebe vyuma, akakaze matairi, akapige, akafungue na kufunga boneti. Anakaa anakuja kudanganya danganya. Huyo msichana mwenyewe hata kama ndo utajiri si atanikimbia.
Ndo mshikaji wako Oscar anaweza kufanya vitu kama hivyo? Ai, Hawezi kupiga wala kufungua bonnet huyu. Atawezaje kufungua bonnet wakati kichwa chake kimejaa vitu ambavyo havipo? Yeye yuko katika kuzunguka zunguka kuchomoa, atakuja hapa. Wana na muda mrefu. Huko hata hawezi kukaa muda mrefu kwa sababu huyo mwanamke ninavyojua tu hawezi kumwacha akakaa akawa anamwelezea ujinga wake. Na kama huyo mwanamke asiposhtuka mapema ataingizwa chakambalo hatutaka kuja kuingia. Shauri yake. Oscar ni mtoto wa mjini.
Hivi Kiriki, nikuulize, kuna usalama kweli namna ambavyo mnavyokimbizana na huyu mgeni? Amekuja kufanya nini mama? Tuambie, manake mimi na mwanao hapa tulikuwa tumekaa tumeshikilia nyoo zetu. Tukasema tusije tukakamatwa na uzee huu, tukaseteka ndani. Sasa kesho na kesho kutwa tutatokaje huko ndani? Hatuna mtu yoyote wa kuja hata kututizama. Kutuangalia huko ndani tumeshikwa kwa sababu gani? Una uhakika kweli huyu msichana aliyekuja hapa kuna usalama Kiriki? Au mwenzangu umefanya kitu gani?
Usalama hakuna. Mpaka hapa tu niongee, usalama hakuna. Madani, unapomwona huyu msichana huyu ametumwa na mwanaume ambaye namchukia katika maisha yangu, namchukia. Unakumbuka wakati umenikuta kwenye shida, umenikuta nikiwa na takatanga, sina hata mahali pa kukaa. Yule mwanaume aliyeniingiza katika shida ndiye anayekuja kunitafuta leo hii akidai mtoto wake.
Kiriki, yaani amekufuata mpaka huku kijijini kuja kudai mtoto wake. Eh? Yaani ningejua ni huyo mwanamke amekuja hapa anakuja kudai mtoto wake, ningemwagia hata maji ya moto. Ungeniambia nichemshe nije nimwage maji ya moto, ningekusaidia hiyo kazi kabisa. Kwa jinsi nilivyokukuta umekonda, umekondeana, nyama zimeng'ang'ania. Kiriki, sasa hivi mke wangu umenenepa na ni miaka 20 na kama sikosei iliyopita. Sasa amekuja leo kuja kufanya nini? Na huyu mwanadada ni nani? Au ndio dada yake huyo mwanaume?
Jamani, ni mtoto gani tena hapa anayezungumziwa? Kwani mama ulikuwa na mtoto mwingine au ndo Erika? Maanake Erika na weupe wa ajabu, ukimfananisha na sisi hafanani. Anaonekana kabisa babake sio huyu babangu mimi Madani. Eti mama, kwani kuna nini kinachoendelea jamani? Hebu niambieni. Jamani, huku ndani kila mtu ana siri zake. Hebu toa kisabengo na wewe, wakati naongea na baba yako upaswi kuongea. Mtoto gani? Mtoto gani? Wewe anakuhusu? Hebu toka.